Inakuwa na siri, lakini leo watu wanapita katika matatizo mengi ndani ya maisha yao bila wao kujua chanzo ama origine ya hiyo shida zao ziko namna gani. Ningeweza kuongea juu ya vitu vingi, lakini acha niongee juu ya vitu vitatu, lakini nitakazia kwa ajili ya kimoja. Kuko vitu vitatu ambavyo vinafanya leo watu waishi katika ziki ndani ya maisha yao, kama vile kufungwa. Kitu cha kwanza, mtu anajua ukweli lakini anaufungia macho ukweli, hataki kuonesha ukweli uko wapi. Kitu cha pili, mtu anaishi katika hali ya kunungunika na hajue chanzo cha manunguniko yake kiko kinatokea wapi. Utasikia watamshtaki shetani na wengine watashtaki wachawi na warozi. Na kitu cha tatu ni kile ambayo nataka kukazia, ni ile watu wanafanya uongo katika matendo, lakini kwa kinywa hivi hawaseme tena sana, ila katika matendo yao wanatumikisha uongo wa sana. Takupa mfano ndugu zangu. Nimesoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 15 mstari ule tu wa 5 pale, na ukisoma ile hadithi utaona mfalme mmoja alikuwa mfalme na madaraka yote, lakini alishindwa kuongea na kuongoza watu gisi ipasavyo. Alikuwa mwema, ila hali moja ilimshinda ya kuwa wazi na kutumia katika hali ya uhalali mambo gisi ipasavyo, akaikaa kimya. Lakini Mungu akaja kumpiga katika hali ya ukoma. Alikuwa mfalme na akabaki na ukoma mpaka kufa. Na leo maisha ya watu iko na ziki juu ya nini? Nakupa tena mfano mwingine katika uzima wa kila siku. Mtu anaweza kuwa pale kwenye duka ama kusoko ama kubotike, kuna kuja mtu mwingine anauliza kitu pale, namna gani nilikuwa na shida hii kitu fulani. Kunatokea mtu mmoja pale na mwenye vitu iko yeye, anasema hiki kitu kinauziwa 4,500 na kile kitu kinauziwa 3,000. Mwenye vitu iko pale ananyamaza kimya. Huyu mtu anaanza kumpanga, anaanza punguzana, anapunguzana mpaka banakia kufikia ananunua kile kitu kwa 4,200, na wakati 4,200 anakuwa anamuiba. Mwenye vitu yuko pale iko ananyamaza. Hii hali inawakamata watu wengi, na watu wengi wako wanapigwa fimbo ya Mungu kwa hiyo hali. Ndugu zangu, ikiwa kama wewe na wewe uko na mchezo wa namna hiyo, hautajua vita yako itatokea namna gani au ngambo gani. Utamsema shetani, utasema wachawi, au utasema vifungo vingine unawasingizia. Vifungo vinatokana na wewe mwenyewe, sababu unakamata uongo katika matendo unautumikisha wewe na unafanya sambla kama vile hawakufanya uongo. Kwa hiyo Mungu asaidie taifa lake leo. Kama leo magumu iko ndani ya maisha na vifungo viko vingi, haiko juu ya wachawi, haiko juu ya vifungo, haiko juu ya ukoo, lakini Mungu mwenyewe iko anagusa watu na kuwatengeneza waone kama vile ule mfalme. Bwana akusaidie.